Kundi la madereva bajaji mjini Mafinga wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kutoa elimu ya sensa ya watu na makazi katika kundi hilo, kwani mpaka sasa kuna jopo la vijana hawajui nini maana ya sensa na umuhimu wake. Madereva bajaji wanaofanya shughuli zao katika mji wa Mafinga na wengine pembezoni mwa mji wanaeleza namna ambavyo bado hawajafikiwa na elimu inayohusiana na sensa ya watu na makazi.
Kiukweli elimu ya sensa mimi bado sijapata. Nafikiri bado kwa upande wetu huku bado wengi hawajapata elimu ya sensa. Kwa hiyo naomba serikali labda ijaribu kuwaelimisha vijana ili tupate kujua elimu ya sensa.
Kama madereva haijatufikia vile ipasavyo, kwa sababu kwa asilimia kubwa watu wengi hawajafikiwa au hawajajua maana ya sensa na makazi ni nini. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu hata kuwaelimisha wengine juu ya sensa na makazi.
Mwenyekiti wa bajaji mjini Mafinga, ndugu Harun Manga, amesema bado kundi hilo la madereva bajaji hawajawa na elimu inayohusiana na masuala ya sensa, hivyo ameiomba serikali kuwafikia katika maeneo yao ili kuwawezesha madereva hao kuwa na elimu ya sensa sanjari na kujua umuhimu wa zoezi hilo.
Elimu hii kwa upande wangu au upande wa watu wa bajaji hawana elimu kabisa juu ya sensa, na imeleta changamoto kubwa sana, sababu hata mtu ukimwambia sasa hivi bwana kuna sensa tarehe 23 Agosti, mtu haelewi kabisa. Kwa hiyo bado kwa upande wetu elimu ipo chini sana. Kwa hiyo ni labda tu ni kuwaasa serikali au wasimamizi ambao wamepangwa kutusimamia na kwenye swala la sensa ili waendelee kutoa elimu zaidi. Ikiwezekana kama watajali kabla ya tarehe hiyo tarehe 23 kuwaita haya makundi kati ya watu wa bajaji na watu wa bodaboda, wakatuunganisha kwa pamoja, halafu wakatoa elimu ya pamoja. Nina imani watu hawa wataelewa na watajua nini maana ya sensa, na mwisho wa siku tarehe inapofika watakuwa ni moja kwa moja kuingia kwenye lengo ambalo itakuwa ni rasmi.
Zoezi la sensa ya watu na makazi litafanyika Agasti 23 mwaka huu 2022 ili kupata takwimu sahihi za idadi ya watu ili kurahisisha mipango ya maendeleo. Mimi niko tayari kuhesabiwa. Wewe je? Shalom Robert Wasafi News, Mafinga.